Mambo vipi?
Bana, hapo hapo niambie.
Fresh. Mchezo wa Azam Sports Federation umekamilika, Simba Sports Club akishinda kwa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ndio taa kijani imewaka katika kombe hili, maanake nyinyi ndio mabingwa watetezi.
Of course tuseme kwamba sio taa kijani, taa za kijani zimewaka kwa sababu game kama ulivyoiona, game haikuwa nyepesi kiasi hicho, lakini unaona mfumo ambao ameingia nao kocha, nafikiri umezaa matunda. Tunashukuru Mungu tumepata pointi 3, tunaangalia kuhusu game ijayo.
Ndio namna ambavyo wachezaji waliopewa nafasi ambao wapewagi siku zote walivyocheza, umeonaje kiwango chao? Wamekufurahisha namna ambavyo wamecheza katika mchezo wa leo?
Of course mimi naona makosa huwa yapo yanatokea, na ili timu fulani ishinde lazima makosa yafanyike ili timu fulani ishinde. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa approach ambayo imeingia nayo kocha, mimi nashukuru Mungu kwa sababu mpaka tumepata ushindi, the meaning watu wameperform vizuri, wameweza kutumia makosa ya wapinzani, ndio maana tumepata ushindi. Kwa hiyo performance mimi nimeridhika nayo kwa ukweli, yani nimeridhika nayo kwa sababu swala la mchezaji mmoja kukosea labda kutoa pasi hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sio mbaya sana, ni performance mimi nilizisha 100%.
Kwa wachezaji labda mfano mtu kama Sakho, namna ambavyo ameingia, maanake muda mwingi hajapewa nafasi, goli alilofunga Kibu Dennis, hao wachezaji wawili unaweza ukazungumzia vipi katika mchezo wa leo?
Of course kwa Sakho mimi nikwambie tu, yani timu ya Simba bwana sasa hivi ni balaa kwa sababu kila mchezaji anaingia. Unajua mchezaji mbaya Simba akiwa nje, lakini akiingia ndani ni balaa, kwa sababu siamini kama kuna mtu alitarajia ile surprise ambayo ameifanya Sakho kwamba labda atakuja Sakho atafanya mambo kama yale. Umeona hata kama sikosea alipiga faulo pale, ilitaka kuwa majanga. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye anaingia Simba ni shida, yani ni tatizo, kwa sababu mimi pale sijahesabu vizuri, kwa sisi tuliosoma Cuba mimi naona kama kuna pasi 900 hivi au buku. Yani kwa hiyo
Kwa hiyo kuna timu labda zikiingia wachezaji wake anaokwepo na wanaotoka wanakuwa tofauti.
ndugu yangu, kuna timu wana wachezaji 11 tu. Wakiisha 11 shughuli imeisha. Lakini Simba sasa hivi kila namba ina wachezaji zaidi ya watatu. Kwa sababu akitoka Inonga anaingia Kennedy, anaingia Onyango, anaingia Wawa. Kwa yani huku nyuma unaona leo tumemweka Kakolanya. Alafu siku nyingine utamuona Kisubi. Kama vipi tunamtuliza mwenyewe Manula.
Ndio.
Yani yule ndo mbeba tunguli. Anamaliza shughuli zote. Kwa hiyo yani ndo mbeba tunguli, yani ile mikoba yote ana yeye.
Ndio mbeba?
Kwa hiyo yani noma sana. Tunashukuru chama letu ni, yani timu yetu ni kubwa. Wewe umeangalia hii game yenyewe tuliwachezesha, hichi ni kikosi namba 6.
Kwa hiyo unawashauri nini sasa wapinzani kama imechezesha namba 6 wasilete timu ama
Mimi naomba ujue adui yako muombee afanikiwe. Yaani sisi tunaomba wao waendelee kuwa na kiburi ili tuwapasue vizuri. Kwa sababu adui muombee njaa, hayo ni mambo ya kizamani. Sasa atakufa kabla sijashindana naye. Yaani sisi tunaombea wao mafanikio ili tukutane nao.
ukutane naye?
Kwa sababu juzi unajua ubinadamu. Tukaona hawa kwa sababu zilikuwa 4. Tukaona sasa bwana tukianza kuwapiga bao 4 tutakuwa hatulali. Wengine tumepanga kwenye nyumba za watu wa Yanga. Tutafukuzwa kabla ya kodi. Sasa basi ngoja tuwavumilie kwanza tulipe kodi, alafu ndo tuje kwenye shughuli. Mechi ijayo hapa kama kwenye ligi au kama hapo kwenye nini tutakutana nao. Sababu wale kila msimu sisi tunabeba na ni utaratibu wetu. Japo tunajua ni viburi, lakini kwa mwenye kupenda maendeleo, hata kama utakuwa timu nyingine ukiona timu fulani inafanya maendeleo lazima uisupport, kwa sababu Simba inaposhinda ina maana viwango katika FIFA vinapanda, nchi yetu inakuwa katika nafasi nzuri, ma sponsors wanaongezeka, sisi ndo tunawaleta Simba. Umeona? Lakini kuna mtu anakuja, yani mimi naona labda kutokujua tu mpira, labda mtu mwingine akiiponda Simba, lakini kwa mtu ambaye anajua mpira na mafanikio ya Simba lazima atakuwa anaisupport. Kwa hiyo wao mimi nawashauri wafanikiwe ili at least wafikie katika zile level za kuweza kutufuata sisi ambako tunaelekea.
Nyinyi next level.
Sisi unajua Tanzania, yani kwa mfano hapo ukituangalia sisi utuweke na Barcelona. Simba ukiwa pa Barcelona tunapiga mpira, kwa sababu hata juzi nimemsikia pale kipindi kocha ametua hapa, nilimsikia yule kocha wa Madrid wa zamani mwenye upala ule Zidane.
Zidane.
Alikuwa anamwambia bwana, hongera sana umepata nafasi ya kwenda kufundisha kwenye timu kubwa. Kwa hiyo amempa hongera na amemtakia kazi njema. Lakini huku utasikia mtu katoa pongezi mganga wa kienyeji kutoka na Mbunjumbwala.
Ulikuwa unamsikiliza manake anaongea Kifaransa na Kihispaniola, wewe unakijua jua.
Sasa hivi simu zimerahisisha kwa sababu mambo yangu mimi namaliza kwenye simu. Ukichukua unaingia katika, unaweza kuchukua kwenye Google Translating, umeona? Unachukua vile vitu unaviweka pale, ile voice maandishi yanatoka hapa chini. Hiyo kwa sisi ambao tumepiga piga PCB na PCM. Watu wa Autopolis hajasoma, hawezi kuelewa.
Kila la heri boss.
Inshallah Mwenyezi Mungu atuyape. Wakitia mguu tena 7 au 11. Ni utaratibu.
Wa kawaida.
Rabeka.